E bwana, wiki hii kuna story ambazo zimekuwa zikitrend na zikifanya vizuri katika mitandao ya kijamii. E bwana, kuna watu ambao wamehusishwa na video zao kuvuja pale katika mitandao ya kijamii na imekuwa gumzo takriban miezi kadhaa sasa hii. E bwana, tukizungumzia story ya Alicia Kanini, tukizungumzia story ya Hannah Benta, tukizungumzia story ya Cheryl Gabriela na tukizungumzia pale jamaa fulani anajulikana kama Taylor Mbaya, lakini wengi wanamjua kama Bahati. E bwana, ni story ambazo kila mtu amekuwa akizungumzia na wengi wamekuja wakijiuliza pale Cheryl Gabriela ni nini ambacho kilifanyika, wengine wakijiuliza Hannah Benta ni nini ambacho kilifanyika. E bwana, hii yote ni social media, na social media wewe mwenyewe ndio unachagua ni kipi cha kukionyesha pale. Lakini kuna vitu vingine ambavyo huwa hupaswi kuvionyesha, lakini kuna watu ambao huwa wanachagua kuionyesha. It's either bahati mbaya bila hata kujua, ama wapendwa wao, marafiki zao huwa wanawasaliti. E bwana, tuzungumzie story ya Hannah Benta mwanzo. E bwana, Hannah Benta miezi kadhaa iliyopita kuna video zake ambazo zilirushwa mitandaoni pale, na si video moja, si video mbili, si video tatu, ni video kadhaa. E bwana, Hannah Benta alikuwa gumzo kila mahali, kila mtu alikuwa anamzungumzia Hannah Benta. E bwana, Hannah Benta maisha ambayo alikuwa anaishi ni maisha ya social class, maisha ya high standard. Hakutaka kuonyesha the other side of her, lakini social media ikatuonyesha the other side of Hannah Benta, video ambazo ni za utupu, video ambazo ni za uchi za Hannah Benta zikaweza kuvuja mitandaoni. Hapo ndipo watu wakaanza kujiuliza maswali, e bwana, Hannah Benta hizi ni gani ambazo tunaona? Tumeona Hannah Benta akienda Maldives, tukiona Hannah Benta anapiga sherehe, tumeona Hannah Benta akiingia TikTok live na kupewa gifts ambazo mtu wa kawaida, mtu kama mimi hawezi kuzipata pale TikTok live. Wengi wamejiuliza, je, ni mtu gani tu all of a sudden anaweza kukupatia lion which is worth 30,000 Kenyan shillings kwa TikTok live, mtu ambaye hakujui, umemfanyia nini? Hiyo ndio story yake Hannah Benta. Na mwisho wa siku kwisha, majibu yalitoka baada ya video zake za faragha kutoka katika mitandao ya kijamii. TikTok ukiingia ilikuwa ni Hannah Benta, Instagram Hannah Benta, kila mahali ilikuwa ni Hannah Benta. Tukatoka kwa Hannah Benta tukaingia kwa Alicia Kanini. E bwana, wengi walimjua Alicia Kanini kwa video zake ambazo alikuwa akiziachilia katika mitandao ya kijamii pale. Zake zilikuwa hazivuji, huyu alikuwa anazieka. Anaitwa Alicia Kanini, wengi wanamjua, wamemzungumzia mpaka wamechoka, lakini haachi. Social media inaamua kukuonyesha kile mtu ambacho anataka wewe uone, ikiamua kukuweka the other side, e bwana, inakuanika kukuanika. Huyo ni Alicia Kanini. Hatutaki kumzungumzia sana kwa sababu video zake kama hujawahi kuziona basi usitake kuziona. Tukitoka kwa anaitwa Alicia Kanini, tunasonga hadi kwa mtoto wa kike, mtoto ambaye wengi walimwona kama role model, wengi waliona kama mtoto huyu amefanikiwa, wengi walitamani kuwa kama yeye. Anaitwa Cheryl Gabriela. Bwana Cheryl Gabriela alikuwa akiingia TikTok live, we mwenyewe unabambika, video zake za ucheshi, skit zake kalikali, kila content ambayo alikuwa akifanya ilikuwa inaenda moto, ilikuwa inapanda kupanda. Lakini lile ambalo hulijui huwa ni usiku wa kiza. Juzi kati video za mtoto wa kike Cheryl Gabriela Zilitoka katika mitandao ya kijamii ambazo zilihusishwa na yeye.
Wangapi wanajua Cheryl Gabriela? Mliona video zake akiwa hana nguo, exposed, eti alikuwa na boyfriend wakakosana, alikuwa ametumia boyfriend yake picha akiwa hana nguo, naye boyfriend sasa hiyo picha ameexpose, ameitupa kwa social media, watu waone ule tuliachana, sehemu zake za siri zinakaaje.
Je, ilikuwa bahati mbaya? Je, ilikuwa intentional? Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza mpaka siku ya leo. Cheryl Gabriela alikuwa ameamua kutuonyesha the good side of her. Wengi waliona mafanikio ya Cheryl Gabriela, wengi waliona mansion ya Cheryl Gabriela, wengi waliona gigs za Cheryl Gabriela, wengi wakajiuliza maswali, je, Cheryl Gabriela anatoa wapi pesa hizi? Ashawahi kuhojiwa katika interview ya Oga Obinna na akasema kwamba mimi ni mtoto wa kike.
Lakini content creation yako inalipa.
I'm a lady.
Well, it's just something we need to know.
Yeah, tell us.
Yeah, so we can also be ladies. You know, we can identify nowadays.
Ni nukuu ambayo unaweza kuichukulia tu kwa utaratibu. Labda hautajiuliza maswali, labda hautasema chochote, lakini ni nukuu ambayo iko na uzito wake. Wengi hawakuelewa hii statement mpaka ile wakati ambapo video za Cheryl Gabriela ziliweza kuleak katika mitandao ya kijamii. Hapo ndipo walipata jibu rasmi na wakanukuu ya kwamba mimi ni mtoto wa kike. Hizo ni video za Cheryl Gabriela zilitesa mitandaoni. Wengi walikuwa na maswali chungu nzima. Ndio huwa napenda kusema ya kwamba social media isikupe pressure. Siku chache baadaye video zingine zikatoka, mwingine akaamua kuteka anga Taylor Mbaya. Enyewe video zilikuwa mbaya. Baha, wengi wamegrow wakitazama video zake. Ukienda kwa jirani alikuwa ni Baha, kila kipindi ilikuwa ni Baha. Wengi wamegrow wakichukulia Baha kama role model wao, wengine wakisema mimi nataka kuwa Baha, pasi kujua kuna mambo ambayo yanaendelea chini ya kapeti. Malcolm husema ni mbaya, usitake jua. Enyewe hii ya Baha ilikuwa mbaya, lakini swali ni kwa nini mwanaume hutumie ile shimo kwa shughuli kama zile? Najua bado unajiuliza ni shimo gani hiyo yenye umefikiria. Video hizi zinaendelea kuleta maswali katika mitandao ya kijamii, lakini DCCAK ambao ni Digital Content Creators Association of Kenya mwambia Cheryl Gabriela na Taylor Mbaya ama Taylor Bahati siku 7 za kuapologize na video ambazo zinahusishwa na wao katika social media platforms. Na pia imesema ya kwamba ina monitor Alicia Kanini. Sote tunajua Alicia Kanini. Je, wewe uko na maoni gani kuhusu video hizi ambazo zimekuwa zikileak katika mitandao ya kijamii?